All our country is a foreign state. We can live without them. Sasa kama hao watu, because hao watu they are the same same people wanatufight. Na UN, United Nations, wameleta watu wafanyakazi wao 800 hapa Gigiri. Sisi as a country tuna appreciate that. Walimu hapa Kenya wataandikwa kazi pale. Na we are supporting these people. Hao watu hata mtu kuenda US pale unafanyiwa interviews mingi. Mtu unafanyiwa ukifanya kuenda Gigiri IOM pale ufanyiwe mambo za medical assessment before uende US upate visa. Mtu unafanyiwa vitu zingine which are really embarrassment. Mtu unatolewa nguo, unaambiwa inama uonekane. That is an embarrassment. Hatuwezi ishi kama ni lazima tukae na hawa watu. It's better tukufe maskini. If at all US ni lazima wanatulazimisha tukae in a certain lifestyle, wache ikae bwana. Na hizi US sisi tunakaribisha wapi Gigiri, but mambo za kucoerce our president aishi the way nyinyi mnataka, wache ikae. Uhuru Muigai Kenyatta alikaanga bila hawa US. Yeye alikuwa na face the East. But US wasikuwa wana coerce na kumanipulate our president the way they want. Hiyo hatuwezi kubali. Itafika a time as a country, as Kenyans, inafikaga mahali sisi watu, unajua wa Kenya tunaangalianga ni kama watu wanachukia the president, but when it comes to mambo za wana intimidate our country and our people and more so our president, hapo tutaachilia na we support our own. Thank you. I want to speak about hii issue ya the foreigners wanatuingilia as a country. Tukianza na hapa Tanzania, then we'll speak about US. Tukiangalia Samia, huyu mama anaitwa Suluhu, the president of Tanzania, alileta sheria pale Tanzania, anajaribu kusema ati small scale kama MSMEs ambao ni foreigners in that country inafaa watolewe, na hiyo kitu it's a prejudice, inaitwa xenophobia. Xenophobia is a way in each a country wana isolate foreigners of another country. Xenophobia imefanyika Tanzania, imefanyika Uganda between 1972 and 1978. Idi Amin alijaribu hiyo kitu inaitwa xenophobia, akajaribu kufukuza Asians na Israelites ama Egyptians ambao wamekuwa pale nini Uganda, and we saw their economy how it dwindled down up to now, their value, pesa yao zilianguka. So huyu mama anaitwa Samia Suluhu, the president of Tanzania, if she's not learning anything from other people, then he will learn using his own experience, and that's a stupid person and braggadocious. Samia Suluhu kama ameangalia hizo vitu ambazo zimefanyika pale South Africa, hizo mambo za xenophobia ambayo unajaribu kufanya, hizo vitu zimefanyika everywhere. Ukiangalia Germany, Germany iliwahi kukakuwa na such a thing ambayo ilifanyika, na tuliangalia mambo za Holocaust ambazo zilikuwa. If huyu mama ajaribu kufanya hivyo, then we want to appeal to the president. If Tanzania wanajaribu kutusumbua, because the people who are at the street are Tanzanians ambao wako hapa Kenya, hao watu ambao wanauzauza uji hata hapa Bunge la Mwananchi hapa Jeevanjee, it is the same Tanzanians. Tukienda pale street, wale wasichana wetu, wasichana ambao wanasimama hapo hapo on the streets, they are all Tanzanians ambao wako Kenya. Wengi wao ambao wako saloons hapa Kenya, they are Tanzanians. And the only thing ambayo Tanzania inatusaidia as a country, we are benefiting from Tanzania, ni onions, hizi vitunguu, which makes men even cry. So president, twende pale Galana Kulalu, we have seen 20,000 acres ambayo umetengeneza. Hizo 20,000 acres increase ifika hata 200,000 acres, tuweke vitunguu ndio tufunge biashara yetu na hawa Tanzania. Hizo ni vitu because wakijaribu kusumbua watu wetu, then we will do the same, an eye for an eye. So hizo ni vitu za Tanzania. Tukienda international issues, tumeangalia US na Riggy G ako hapo sahi, anasema ako ready kuproduce evidence and issues zenye ina amount allegations about our government. Hiyo ni kukuwa unpatriotic to your country. Riggy G ni kama mtu ambayo anaenda pale Amerika, saa hii amepewa mkuki, amepewa arrow, anaambiwa piga kwako nyumbani. Na what basically Riggy G is trying to do is in another country, amepewa mshale atupe kwake nyumbani. He is going to kill his aunt, he is going to kill his child and his relatives. Because hizo vitu ambazo zinafanya, they are extremely unpatriotic. Hizi vitu za country kuitwa na NATO tutolewe hizo vitu from that scheme. For the fact is that for the last 63 years hatujakuwa hapo. Hii kitu ya NATO ni Biden alituweka, na alituweka one year ago.
Na there is nothing ambayo tume benefit about it. If US watajaribu tu watutoe from hiyo kitu, so be it, wacha watutoe. But the president, tuangalie polisi wetu ambao wako pale Haiti. They are the same same people ambao waliitisha polisi wafanye reinforcement pale Haiti because the crooks and the criminals ambao wamekuwa Haiti wamekuwa wakihangaisha Americans, but wakaita polisi wetu waende pale. Mr. President, if at all tutatolewa, so be it, wacha tu watutoe from the list because hizo na NATO, it's around African, three African countries ambazo ziko. Kuna Nigeria, kuna South Africa na I think Egypt in Africa. So Kenyans tulikuwa number 4. Hizo kitu hatuwezi lisha. It cannot affect transformation increase in our maize. Haiwezi affect mambo za agriculture in our country. Haiwezi affect anything in our country. So long as sisi tuko na peace, so long as the president is delivering, so long as our country is running, we are peaceful and we can produce enough food. Those people hawatulishi because they benefit a lot from us. Hao watu if at all wanataka kututoa, so me I support, wacha watoe, but tusikuwe tunabembelezana wana America. We are not the colony of US, we are the colony ya British. If at all our country is a foreign state, we can live without them. Sasa kama hao watu, because hao watu they are the same same people wanatufight. Na UN, United Nations, wameleta watu wafanyakazi wao 800 hapa Gigiri. Sisi as a country tuna appreciate that because it is going to create employment to other people, to Kenyans, either directly or indirectly. Mashule zinaenda kujengwa, vijana walimu hapa Kenya wataandikwa kazi pale. Na we are supporting these people. Hao watu hata mtu kuenda US pale unafanyiwa interviews mingi, mtu unafanyiwa ukifanya kuenda Gigiri IOM pale ufanyiwe mambo za medical assessment before uende US upate visa. Mtu unafanyiwa vitu zingine which are really embarrassment. Mtu unatolewa nguo, unaambiwa inama uonekane. That is an embarrassment. Hatuwezi ishi kama ni lazima tukae na watu. It's better tukufe maskini. If at all US ni lazima wanatulazimisha tukae in a certain lifestyle, wache ikae bwana. Na hizi US sisi tunakaribisha wapi Gigiri, but mambo za kucoerce our president aishi the way nyinyi mnataka, wache ikae. Uhuru Muigai Kenyatta alikaanga bila hawa US. Yeye alikuwa na face the East. But US wasikuwa wana coerce na kumanipulate our president the way they want. Hiyo hatuwezi kubali. Itafika a time as a country, as Kenyans, inafikaga mahali sisi watu, unajua wa Kenya tunaangalianga ni kama watu wanachukia the president, but when it comes to mambo za wana intimidate our country and our people and more so our president, hapo tutaachilia na we support our own. Thank you.